Karibu tena. Viongozi wa dini kutoka kaunti ya Tana River wamehimiza jamii zinazozozana katika kaunti hiyo kurejea kwenye makazi yao. Hii ni baada ya wazee kutoka jamii hizo mbili kufanya mazungumzo ya kurejesha amani. Vita hivyo vimesababisha vifo vya watu 18 huku wengine wengi wakitoroka. Aidha, shule tatu zilifungwa kufuatia mapigano hayo. Mwenyekiti wa Baraza la Maimamu kaunti hiyo, Ustadh Abdallah Haji, na viongozi wengine wamesema vita vimerudisha nyuma hatua zilizokuwa zimepigwa kuleta pamoja jamii za kaunti hiyo zinazokabiliwa na historia mbaya ya vita vya kikabila.
Maimamu wa jamii ya Wardei, maimamu hii jamii ambayo iko hapa ni mashehe wote wamewakilisha, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kuzungumzia amani. Viongozi wa dini wamekubaliana katika mazungumzo yetu ya kwamba wao watachukua safu ya mbele katika misikiti, katika mihadhara kuzungumzia mambo ya amani, na tumewakumbusha ya kwamba Uislamu ndio dini ambayo inahubiri amani, na kwa kuwa jamii zote zinazopigana hapa ni jamii za Kiislamu, tumeona ni vyema wao wachukue harakati kama viongozi ili wahubiri amani.
Kila mtu usiwe na wasiwasi, usiwe na uoga, turudi kwetu manyumbani, na vile vile uvumi mwingi tuache, propaganda nyingi tuache, kwa sababu kile leo ambacho kwamba kinachotuumiza sana ni propaganda ambazo kwamba zinazoenezwa kwenye mitandao, inafanya jamii ama inafanya watu kutorudi makwao na inafanya watu kuwa na uoga. Kwa hivyo nachukua hii fursa bado kuwahimiza na kuwahamasisha ya kwamba twataka vile ambavyo tulivyokuwa pale mwanzo turudi pale pale, tuishi pamoja na amani, tuishi kama mandugu, kwa sababu sisi wote ni wa dini moja, Mungu wetu mmoja, kibla chetu kimoja, mtume wetu mmoja, kitabu tunachokitegemea ni kitabu ya Qur'ani moja. Kwa hivyo
yaliyopita imepita, tunataka amani, tudumishe amani ya milele, si amani ya mdomo peke yake. Tunataka tuseme na itende, na tumesikizana ya kwamba tutatenda na tutasema, tutatenda amani, tuseme lazima ikuwe amani.